E bwana, Baba Diamond ambaye ni Mzee Abdul Design kama ameweza kutoa ya moyoni kuhusiana na tabia ya mtoto wake kuwaacha watoto wake kila mmoja aishi na mama yake, kila mmoja kukaa na mama yake. Unajua kitendo hiki watu wengi design kama wago wanakizungumzia kwamba inakuwaje Diamond bwana, yeye akishazalisha mwanamke akiachana naye anaondoka na mtoto. Tulimuona mwanadada Zarina Hassan Zazi Boss Lady, yeye ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kabisa ambaye alimzalia Diamond, lakini baada ya kuachana yule Zari akaondoka na watoto wote, Nillan pamoja na Tiffah, au sio? Ya wale watoto wakaleta mgogoro kwa kweli, na walikuwa kabisa hawaelewani, familia ile ya Zari pamoja na mama Diamond au familia ya Diamond. Hata wale watoto kuwasiliana ilikuwa ni tabu, unaona eh? Kwa hiyo design kama yani wale watoto walikuwa wanaenda kupotea, lakini hapa jujuzi ameweza kusolve hilo swala, na yeye pia kwenye ile interview ambayo aliweza kufanya pale Wasafi Media aliweza kusema kwamba sasa hivi anawasiliana na watoto wake na kila kitu kiko poa. Tukaja tukamwona Hamisa Mobetto na yeye pia alipozaa na Diamond walikuja wakaachana. Baada ya kuachana, kila mmoja akaenda zake, na Hamisa Mobetto akaenda na mtoto wake, na Tanasha Donna Oketch vile vile hivyo hivyo, tabia ni hiyo hiyo, akiondoka anaondoka na mtoto. So watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba why Diamond asiwakusanye watoto wake akakaa nao pamoja, kama ambavyo mkuu wa mkoa Makonda aliweza kusema kwamba Diamond sasa ni wakati wake wa kuweza kuoa na akae na watoto wake wote, au sio? Yani akusanya watoto wa Zari, Nillan pamoja na Tiffah, wa Hamisa, Dylan pamoja na wa Tanasha Donna Oketch ambaye ni Nasibu Junior, akae nao wote na awe mwanamke atulie kabisa, awe na kwake, aache mambo ya midananda, wa hapa leo anaruka hapa, kesho hapa, kesho kutwa hapa, no. Sasa Baba Diamond naye ameweza kufanya interview na amezungumzia kuhusiana na hilo swala. Hilo swala kumbe hata yeye linamkera, na kitu ambacho Baba Diamond ameweza kusema ni kwamba kitu ambacho sasa hivi Diamond anakifanya ndo hicho hicho kwa baadaye kitakuja kilete mambo mabaya kama ambayo kwa sasa hivi yapo baina yake pamoja na Diamond. Baba Diamond anasema kwamba mambo ambayo sasa hivi Diamond anayafanya kwa watoto wake yatakuja hapo kwa baadaye yalete mambo mabaya, historia mbaya, yalete mgogoro, yalete ugomvi kati ya baba na watoto kama ambavyo sasa hivi yeye alivyo na Diamond Platnumz, au sio? Sasa akiwa na maana ya kwamba Diamond sasa hivi design kama hakai kabisa na watoto wake, kila mtoto yupo kwa mama yake, na wale watoto wanalelewa katika malezi tofauti tofauti, au sio? Ya wapo ambao wanapewa historia mbaya ya babao kwamba bwana baba yako alikuacha ukiwa mdogo, hakutaka kukutunza, hakutaka kukulipia kodi, hakutaka kufanya nini, au sio? Ya kila mmoja anapewa historia mbaya ya baba. Unajua tena mama waga ni mtu fulani hivi ambaye ukikaa naye karibu vizuri atampa historia nzuri mtoto wako kuhusiana na wewe, lakini kama mama ukiwa hauelewani naye, basi yule mtoto atapewa historia mbaya ya wewe pamoja na baba yako, au sio? Kama ambavyo tu ilivyo kwa mama Diamond pamoja na Diamond. Baba Diamond anasema kwamba huenda inawezekana ni mama yake anampatia vijimaneno maneno ambavyo sio vizuri, mtoto anakuwa navyo, anavishikilia moyoni, anakaa navyo, so kumsaidia baba inakuwa ni tabu. Ndio maana sasa hivi baba Diamond anahangaika, anaomba misaada na nini. So right, kama mama Diamond asingempatia vijimaneno hivyo mtoto wake, basi sasa hivi kila kitu kingekuwa poa, lakini kwa sababu mama Diamond anamjaza mtoto wake maneno kuhusiana na baba yake, unakuta baba yake kwa kweli kila siku unakuta haelewani na mtoto, au sio? Ya mtoto hamuelewi kabisa baba, ni vitu kama hivyo. So anashauri kwamba right, kama akipata time akaoa, na anadai kwamba moyo wake sasa hivi umekunjuka, Diamond aoe tu bila tatizo, bila kuwaza kwamba labda baba ananikunjia moyo ndio maana sipati mwanamke sahihi. No.
Baba Diamond anadai kwamba moyo wake uko poa kabisa. Waligombana zamani na sasa hivi kila kitu kimeshapita. Kwa hiyo warudiane tu, wakae pamoja, wacheke, wafurahi, maisha mengine yaendelee. So anadai kwamba akipata mwanamke sahihi katika maisha yake, basi awakusanye watoto wake aishi nao pamoja. La sivyo vitu ambavyo vinatokea sasa hivi kati yake pamoja na babake, basi ndo hivyo hivyo vitakuja vitokee kati yake pamoja na watoto wake. Ni kitu ambacho nimenoti, ni bonge la pointi, ni bonge la pointi kwamba Baba Diamond anasema kitu ambacho Diamond sasa hivi kinamtokea kati yake pamoja na babake ndo hicho hicho kitakuja kimtokee yeye pamoja na watoto wake kwa baadaye. Nadhani Baba Diamond umemsoma vizuri, umemuelewa vizuri. Nadhani kwa mtu ambaye ana akili anaweza akajua. Na moja kati ya kitu ambacho maybe ulikuwa ukijui kipindi kile ambapo mwanadada Hamisa Mobetto anazaa yule mtoto ambaye ni Dylan, design kama kulitokea na migogoro gogoro kati ya Diamond pamoja na Hamisa Mobetto, wakapelekana mpaka mahakamani, mtoto akawa mtoto. Diamond wanadai kwamba alikuwa hamtaki mtoto, Hamisa Mobetto anataka matumizi ya mtoto. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi, patashika nguo kuchanika. Wakapelekana mahakamani, Hamisa Mobetto akamweka mahakamani Diamond Platnumz kwamba atoe pesa za matumizi. Wakapima DNA pale wakakuta mtoto kweli ni wa Diamond, au sio? Ya Diamond akatoa faini pale na nini na kila kitu kikakaa poa. Sasa kuna interview ambayo alikuwa anaifanya akazungumza kwamba hawa watoto wanapokuja kukua unakuta ugomvi wa baba na mama unakuwepo. Alafu mtoto anasema kwamba baba alikuwa ni mbaya, kumbe ni kutokana na mama kumchochea mtoto maneno. Unaona Diamond alivyosema kwamba ugomvi ambao upo, mtoto akija kukua akaukuta mama yake anamwambia baba yako ndo alikuwa mbaya, ndio maana nilimpeleka mahakamani, baba yako alikuwa mbaya, ndio maana nilimfanyia hiki. Kumbe nyuma pazia ni kwamba baba yupo sawa kabisa, lakini mama anamchochea maneno ya chuki mtoto. Akasema kwamba hata yeye pale alipo haelewani na baba yake, maybe baba yupo sawa. Unaona Diamond alivyokuwa anasema kwamba maybe babake alikuwa sawa, lakini kutokana na maneno ambayo anapewa na mama yake unakuta yanampoteza kwenye ramani na anakuwa anajenga chuki kwamba baba alikuwa ni mbaya, kitu ambacho sio kizuri, kitu ambacho sio kizuri, au sio? Kwa akadai kwamba wakina mama tujihadharini sana, mambo ya kuchochea watoto maneno mabaya si kitu kizuri. Kwa hiyo Baba Diamond anasema kwamba Diamond anatakiwa akusanye watoto wake wote akae nao pamoja, la sivyo yatakuja mtokee yale ambayo sasa hivi yanatokea baina yake pamoja na mtoto wake ambaye ni Diamond. E bwana, mimi ni somo ongeaji sana. Ujumbe wa Baba Diamond kwa Diamond ndo huo kuhusiana na watoto wake, kila mmoja kukaa na mama yake. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi kemkem, au sio?